E bwana, kutoka kundi la NAVY KENZO, kundi ambalo linaundwa na wasanii wawili ambao ni Aika pamoja na Nahreel. Kwa sasa wamekuja na mahesabu tofauti kabisa. Wamekuja na habari nyingine kabisa ya kutaka kulivunja jina la NAVY KENZO na kuacha jina la Aika na Nahreel, moja katika majina ambayo ndo ambayo yanaunda uhalisia wao. Sasa hii kitu bwana imekuja kuzua gumzo kubwa sana baada ya kuonesha kwamba lile jina wanalikataa, inawezekana na kundi lao likawa hatarini kutaka kuachana na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa mimi nataka nikuchane kitu ambacho kimehappen kati ya Aika na Nahreel ambacho kimeweza kuwapelekea kuja kuandika peji moja ndefu sana ya kutaka kuvunja jina la NAVY KENZO na kubaki na jina la Aika pamoja na Nahreel. Katika siku ya leo peji ya Instagram ya wasanii hawa wawili NAVY KENZO, ambapo yupo Aika pamoja na Nahreel, waliweza kuposti pale kupitia peji yao ya Instagram kuweka wazi kwamba wanabadilisha jina kutoka NAVY KENZO kuitwa Aika na Nahreel, na peji yao ilikuwa inasomeka kama hivi: Tangu mwanzo wa safari yetu ya muziki mmekuwa nasi mkitupa moyo, nguvu na mapenzi yasiyoisha. Leo tunatangaza rasmi kwamba jina letu la kisanii NAVY KENZO linafika mwisho wake na tunaanza ukurasa mpya tukiitwa Aika na Nahreel. Hatubadili kiini cha muziki wetu, bali tunaufanya uwe wa karibu zaidi, halisi zaidi na wa kweli kwetu kama wasanii na watu binafsi. Kwa wote mlioamini katika sisi, mkashika mikono yetu na kutembea nasi, tunawashukuru kwa dhati. Upendo wenu ndio umetufikisha hapa na upendo wenu huo huo ndio utatuvusha katika sura hii mpya. Yours truly, Aika na Nahreel. Hii hapa ni peji moja ndefu sana ambayo ilikuja kufunguka kwamba wasanii hawa wawili kwa sasa wanavunja lile jina la NAVY KENZO na wanataka kujiita Aika pamoja na Nahreel. Yani wanalikataa lile jina la pamoja na kila mtu sasa anatumia jina lake. Ni kitu gani ambacho kimeweza kupelekea NAVY KENZO kubadilisha hili jina? Tunakumbuka kwamba hii hapa ni moja katika kapo nzito kabisa ambao kwa sasa zinaheshimika sana hapa nchini Tanzania. Moja katika watu ambao walishawahi kuahidiana kwamba watakuwa pamoja na kweli wakaendelea kuishi pamoja, lakini pia ni kapo ambayo inazidi kuwaaminisha watu kwamba kuna uwezekano wa watu wawili kukubaliana na wakaishi pamoja bila changamoto yoyote. Baada ya kuona kapo nyingi ambazo zilikuja kutikisa sana hapa Bongo na bado zikavunjika, kama kapo ya Aslay pamoja na Tessy Chocolate, ipo kapo ya Zari pamoja na Diamond Platnumz, ilikuwepo kapo ya Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu, ilikuwepo kapo ya Harmonize pamoja na Wolper, Harmonize pamoja na Kajala, moja katika kapo ambazo zilikuja kusumbua sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna time ambazo zilikuja kuvunjika, lakini kapo kubwa zaidi ilikuwepo ni ya Jux pamoja na Vanessa. Haya ni moja katika watu ambao walikuwa wanawaaminisha watu kwamba kuna mapenzi ya kweli. Sasa kapo pekee ambayo imebaki kwa sasa ni hii kapo ya Aika na Nahreel. Moja katika comment ambazo zilikuja kushushwa kwenye post yao Januari ya mwaka 2023 pale kupitia peji yao ya Instagram, aliibuka mchizi mmoja ambaye alikuja kusema kwamba hii kapo inawezekana kuna vitu ambavyo vinaenda kombo, wanazinguana lakini wanavumiliana tu ile kulinda ile brandi na sifa ya kwamba hawawezi kuachana. Moja katika vitu ambavyo vinaonekana kwamba ni vifungo vimoja vizito sana, yani wanaonekana kama wapo kwenye jela nzito ya kwamba ile sifa watu wanavyoongea mtaani ya kwamba hii kapo ni moja katika kapo nzuri sana, ni moja katika watu ambao walishahidiana kwamba watakaa pamoja na wanatunza ahadi zao kweli. Sasa hiki hapa ni moja katika kifungo kizito sana, ile kutunza hii sifa inawafanya waendelee kuvumiliana na vitu vingine kama hizo hapo. Hii comment inamaanisha kwamba inawezekana wawili hawa wanazinguana one time, kuna vitu ambavyo vinaenda kombo, lakini wanazidi kutunza hii sifa. Moja katika vitu ambavyo vilionyesha kabisa kwamba inawezekana kuna vitu ambavyo vinaendelea kati ya Aika pamoja na Nahreel ambavyo vinawafanya labda one time wanazinguana, lakini wanaweza kufix na kukaa pamoja ili kutunza bado ile brand ya kwamba wapo pamoja. Lakini pia moja katika matukio ya kushtusha kabisa ambapo alikuja kuonekana Aika pamoja na Nahreel wakijitokeza katika harusi ya mwanamuziki Jux pamoja na Priscilla.
Moja katika sherehe za mwishoni mwishoni kabisa ambapo walionekana wawili hao wakijitokeza kama kapo, ambapo alionekana Nahreel akiwa amekonda sana. Moja katika michongo ambayo ilikuja kuzua gumzo fulani hivi kusemekana kwamba ni kitu gani ambacho kiliweza kumfanya Nahreel kukonda kiasi kile, ni changamoto gani ambayo alikuja kukutana nayo ambayo iliweza kumfanya yeye kukonda kwa kiasi kikubwa kama kile pale. Watu wengi walikuja kushusha comment nyingi sana ambazo zilihusiana labda inawezekana anatumia mihadarati na vitu vingine kama hizo hapo, lakini watu wengi walikuja kuonesha kwamba sio kweli kitu hiki, haiwezekani msanii kama huyo hapa kutumia vitu kama hivyo hapo. Lakini comment nyingi zilikuja kushusha hizi rumors ya kwamba inawezekana katika penzi lake yeye pamoja na Aika wanapitia vitu vingi sana vizito, inawezekana hili husiano linampa shida sana, linampa wakati mgumu na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa hiki kitu bwana kiliweza kubebwa kwa asilimia kubwa sana, yani watu wengi walistick na haya maoni ya kwamba inawezekana Nahreel pamoja na Aika wanapitia kipindi kigumu sana cha mahusiano yao na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa mpaka kutokea hili tukio la hii kapo kutaka kubadilisha jina kutoka NAVY KENZO mpaka Aika na Nahreel, inawezekana kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kutokea, lakini pia inawezekana ndio mwanzo wa hawa wawili kutaka kujitenga, yani kutaka kuvunja ili kundi la NAVY KENZO. Sasa wanajiita Aika na Nahreel. Inawezekana kuna time hata hiyo Aika na Nahreel itaweza kupotea, atabaki Aika kama Aika na atabaki Nahreel kama Nahreel. Maoni yako ni nini hapo? Nidondoshee hapo kwenye uwanja wa comment, uniambie labda ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa, ni kitu gani ambacho kimeweza kupelekea kubadilisha jina lao kama hivyo. Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.